Alipokuwa na nguvu, moyo wake ulitukuka,
Alipokuwa na nguvu moyo wake ukatukuka.
hata akafanya maovu, akamwasi Bwana Mungu wake, kwani aliingia hekaluni mwa Bwana ili afukize uvumba juu ya madhabahu ya kufukizia. Azaria kuhani akaingia nyuma yake, na pamoja naye makuhani 80 wa Bwana mashujaa. Wakamzuia Uzia mfalme, wakamwambia, si haki yako Uzia kumfukizia Bwana uvumba, ila ni haki ya makuhani ili wafukize uvumba toka katika patakatifu, kwa kuwa umekosa, wala haitakuwa kwa heshima yako kutoka kwa Bwana Mungu. Akaghadhibika Uzia, naye alikuwa na chetezo mkononi cha kufukizia uvumba.
Ndio.
Naye hapo alipowaghadhibikia makuhani, ukamtokea ukoma katika paji la uso wake mbele ya makuhani nyumbani mwa Bwana, karibu na madhabahu ya kufukizia. Azaria kuhani mkuu na makuhani wote wakamtazama, na angalia, alikuwa na ukoma pajini mwa uso. Wakamtoa humo upesi, hata na yeye mwenyewe akafanya haraka kutoka, kwa sababu Bwana amempiga. Uzia mfalme akawa na ukoma hata siku ya kufa kwake. Akakaa katika nyumba ya pekee, kwa kuwa ni mwenye ukoma, maana alitengwa na nyumba ya Bwana. Na Yotham mwanawe alikuwa juu ya nyumba ya mfalme akiwahukumu watu wa nchi.
Asante. Mipaka Mungu alipomtukuza, Mungu alipomuinua, Mungu alipomuweka vizuri, moyo wake ulijitukuza, akaingilia kazi za makuhani, akaingia kufukiza uvumba. Wakati kuhani ameingia, wakamzuia, wakamwambia, we mfalme, hii sio kazi yako, ni kazi ya makuhani. Lakini hakukubali, kwa sababu amekuwa mfalme na Mungu amemuinua, Mungu amembariki na moyo wake umejitukuza. Nasema wazee wa kanisa, acheni kuleta vurugu. Tena laiti wangenisikia nchi nzima na dunia yote, kwa sababu wengi wanapata madhara kwa sababu ya kuingilia kazi za makuhani. Wanatumiwa na maadui wa injili kwa ajili ya kuleta uharibifu ndani ya kanisa. Akaingia kufukiza uvumba. Mungu akashuka mwenyewe akampa mshahara wake, akampiga na ukoma. Alizuiliwa, hakusikia. Leo unakuta makundi yanatawanywa kwa sababu ya kupitia uongozi na watu wenye vyeo ndani ya kanisa. Kwa sababu Mungu amemuinua mtu fulani, ni shemasi ambaye Mungu amempa kibali mpaka anakubalika, kiongozi wa idara, yani yuko kwenye nafasi nzuri, akiongea kibali cha Bwana kiko juu yake, anaanza kuingilia kazi ya makuhani. Usiingilie madhabahu, hata mkisema hamna mipaka. Usifanye kazi za kikuhani. Usifanye, niangalieni huku jamani, hebu nisikilize huku. Usifanye kazi za kikuhani, mfano kuweka wakfu au kusimika watu. Kwa sababu mimi mzee wa kanisa na mimi leo naweka wakfu kanisani, si mchungaji hayupo, ngoja na mimi niweke wakfu watu. Unaingilia mipaka isiyo yako. Angalia usije ukapata ukoma. Na afadhali ya ukoma wakati ule kina Uzia ulikuwa ni ule ukoma unaoonekana, lakini ukoma wa leo ni wa kiroho. Unakuta mtu amepigwa ukoma, mnashangaa tu anafilisika kiroho, alikuwa anaendelea. Biblia inasema ajikwezae atashushwa. Unashangaa kile kibali ulichokuwa nacho kimeisha. Bwana amekuja ametoa vya kwake, amekuacha kama ulivyo. Wewe hata kama ungewekwa kutumika chini ya mchungaji, nyenyekea, usipandishe mabega. Siri ya kuinuliwa ni kunyenyekea. Kuweka watu, kuweka wakfu au kusimika watu. Haya, kubariki watoto.
Mchungaji hayupo leo, mtoto amekuja humu kanisani, alikuwa mama fulani amejifungua, basi na hiyo kwa sababu ni mzee wa zamu, leteni basi tuweke wakfu mtoto. Una mafuta hayo? Unaleta katoto, leteni basi tukaweke wakfu kwa Bwana, maana kuhani hayupo na leo ni siku ya kwanza kameingia ndani ya kanisa. Waambie warudi, siku mchungaji akirudi yule mtoto atawekwa wakfu. Hawataki kuitikia amina, maana mnazifanya. Amen. Kuweka wakfu watoto, kubariki watoto. Mzee wa kanisa haruhusiwi kumtenga mtu. Mtu ameyakoroga huko, amefanya nini? Mchungaji hayupo, anasimama tu, halo, Bwana asifiwe sana. Hamtaki kuitikia. Na mimi naye nina mamlaka hapa. Leo fulani wa fulani tunamtenga, atakaa kiti cha nyuma. Sio kazi yako, kuhani yupo. Afanye kazi yake, hata kama yuko safari atarudi. Kwani amesafiri milele? Yaani hapo watu hawaitikia amina, maana pana shida. Watu wanavuka mipaka. Unasimama kumtenga mtu, una mamlaka wewe hayo? Huna.
Amen.
Kwa nini Yesu hakuita washirika waambie, siku anamwambia Petro kwamba mtakalo lifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni? Kwani washirika hawakuwepo? Kwa nini asiwape mamlaka hayo akawapa mamlaka mitume? Naomba nikimbie. Haya, kumtenga mtu, kubatiza. Na mimi ni mzee wa kanisa, ninakubatiza. Nakubatiza na mimi naye kwa sababu ni mzee kiongozi. Kwenye kanisa letu kuna mambo yalileta shida. Haya mawili nakumbuka kule tulikotoka kuna mambo yalileta shida mawili, na mimi mwenyewe ni shahidi. Moja, wazee viongozi walipokuwa wanawekwa viongozi walivuka mipaka, wakajiona wamekuwa wakubwa, wakaanza kuleta vurugu, ikapigwa. La pili, wachungaji wasaidizi. Hiyo na yenyewe jamani, si ilikuwa imekataliwa. Mimi mwenyewe ni shahidi, mahala fulani mchungaji anampindua baba yake. Mnakuna nini? Siwezi kusimama hapa nije nikudanganye hapa. Yaani nimkosee Mungu kwa sababu ya kukuridhisha wewe, na itanifaidia nini? Situambizane ukweli. Kwa sababu ni wachache wenye moyo wa unyenyekevu. Nikaona, nikaenda mahali nikakuta kuja kusikia tu yule na kwa sababu yule mchungaji msaidizi kwenye zile aina nne za watu, yule mchungaji msaidizi alikuwa ni sanguine. Unajua kuna aina za watu, aina nne za watu duniani. Sina muda wa kueleza hayo, tutatoka saa moja. Mwisho nitawekewa kadi nyekundu na mimi naikwepa hiyo kadi nyekundu. Sikiliza. Ni nani? Ni sanguine. Kwa ni mtu ambaye anaweza akaongea na mtu yeyote, ni rahisi kumwingia mtu, ni rahisi kumteka mtu katika kuchekacheka kwake. Baadaye nikaja kuambiwa alikata kanisa akaenda kuanza naye kanisa lingine. Kwa yenyewe ikapigwa marufuku. Kwa sababu mtu anashindwa kuelewa mipaka, anashindwa kusoma kina Joshua walikuwa chini ya Musa walifanya nini. Mfano mzuri aliyeshindwa kuvumilia alikuwa ni Haruni. Musa yuko milimani huku na yeye anaanzisha la kwake. Haya, haruhusiwi kumtenga mtu, hiyo ni mpaka mzee wa kanisa. Kubatiza, kulisha meza ya Bwana. Labda mchungaji kama yupo akutume mwenyewe kwamba beba kale kanini kale. Akutume beba kachombo, pitisha kwa watu wachukue. Hilo ni swala jingine. Akutume mwenyewe, lakini kusimamia ile ibada kwamba na wewe sasa unasimamia ile ibada, Bwana usiku ule sijui akatoa mkate akafanya nini na nini na nini, unasimamia, mchungaji yupo. Jamani, sijui wazee wa kanisa hawataki kutoa maamuzi ya mambo makubwa bila mchungaji.
Heshimu mchungaji, usibishane naye, yeye ni baba wa kiroho. Usiingilie mapato ya kikuhani wala kuwa na wivu. Kuna wazee leo wanakata hata zaka, wanakata. Mchungaji tukimpa hizi atachanganyikiwa. Kama ifikia wakati Mungu anampa mamilioni, siuache ale ni ya kwake. Usiibe. Leo watu wanakata, mgeni amekuja, twende kwa Yesu, sadaka ya injili, anaona imetoka vizuri, anafyeka. Huo ni wizi kama wizi mwingine. Wanahesabu huko misimbazi mitatu imekatwa. Hizi hizi ndio zipata, mtumishi wa Bwana ni hizi hizi, kumbe kwani wezi hao hawapo? Sasa haya, yani mipaka ya wazee wa kanisa. Kwa hiyo natakiwa kujihadhari usije ukapatwa na ukoma. Naomba niruke mengine niachane nayo, niguse mashemasi kidogo. Zimebaki dakika ngapi? Zimeisha. Zimeisha. Kanisa kwa mujibu wa Biblia ni mtumishi au ni watumishi wa kanisa kwenye nyumba ya Mungu. Sifa za shemasi, anatakiwa awe amejaa Roho Mtakatifu. Andika Matendo ya Mitume 6:2-3. Awe amejaa Roho Mtakatifu, mtu wa kusamehe, mtu anayeshughulika na watu. Kwa lugha nyingine, mashemasi ni walinzi wa nyumba ya Mungu, kuangalia waongofu wapya wasiohudhuria kwenye ibada, kuwatia moyo watu na kuwatembelea. Wakati wa ibada ni waangalizi wa ibada. Mashemasi kazi yao kuwajenga watu kiroho kwa neno la Mungu, wasiwe wasengenyaji. Hawa mashemasi hawa. Nani hajaja kwenye ibada? Ibada imeisha, shemasi amekwenda kumuona, analeta taarifa fulani wa fulani hajaja kwenye ibada, ana shida 1 2 3. Lakini siku za leo wote tumekuwa mabosi. Nikuulizwa tu mchungaji, mchungaji, hivi yule mshirika fulani mbona hajaja? Umeenda kumuona? Yaani mchungaji afanye kazi zote wakati na wengine mpo. Mtumishi wa kanisa kuangalia hali ya ibada, kuangalia kuna uhitaji kwa mchungaji, analeta taarifa kwa wazee. Jamani, kwa mchungaji, kwa baba yetu kuna 1 2 3. Kusimamia wakati wa ibada, kuonyesha watu mahali pa kukaa. Sio mtu anaingia, shemasi amekaa tu na yeye ameukata tu, ametulia, anajikausha. Mwangalizi wa usalama wa mazingira, usafi wa kanisani na kulihamasisha kanisa kufanya usafi. Siku za nyuma hapo tulikuwa hata na siku za kufanya usafi, lakini siku za leo kuna siku za usafi kweli? Siku za leo kuna siku ya usafi? Hazipo. Askofu wa hapa, mimi nilitoka nikawa naangalia, nikawa natupa macho huko, nikawa naangaza angaza, nikasema hao wapendwa wana eneo kubwa sana, wanaweza wakalima bustani, wanaweza wakapanda mboga, wanaweza. Nikaangalia, mwisho uvumilivu ukanikosa, mnisamehe. Nikamuuliza mama, nikasema hizo mboga na nini? Akasema oho, ni mtu mwingine analima. Yaani nikajisikia nilivyojisikia. Nikasema ina maana wapendwa wote, hakuna mwenye maono ya kulima hata mchicha hapo aende auze tayari apate sadaka au apate kitu cha kufanya. Yaani nikashangaa kweli. Nikasema mimi nilijua kwamba sasa ni wapendwa hapo tungekuwa tunabarikiwa tu, hata tunanunua mchicha kwake. Kwani mboga za majani jamani sisi tunakula?
Tunakula.
Si tungechangia wapendwa tayari mpendwa amepata hela. Siingilie hayo.
Hayo ni maono ya Mama Baraka, hayo siyaingili, lakini ila nikaangalia nikasema nikaambiwa Nikasema ina maana hapo wote wako sawa, lakini siamini wengine hawana kipato, lakini uvivu wa kufanya kazi nao ni tatizo lingine. Uvivu wa kufanya kazi. Kwani ukilima hata bustani hapo utakosa kupata mtaji? Watu wanataka tu hela itoke mbinguni. Hey Yesu, umesema utaiamuru baraka. Na iamuru, na shetani aliyekamata aiachie. Amekamata za kwako shilingi ngapi shetani? Ijapo simtetei. Jamani, muda umeisha, lakini hapa ninajiongeza ongeza tu mwenyewe. Usafi wa mazingira kanisani, kulihamasisha kanisa kufanya usafi. Haya, kufanya huduma katika nyumba ya Mungu na ya mtumishi wa Mungu. Kufanya huduma humu kanisani. Siku za leo watu hata kwa wachungaji hawaendi. Sijui wamerogwa na nani. Hata mashemasi nao wamekuwa ni mabosi. Sikiliza, wengine tulikuwa watumishi ndugu. Sibanduki kwa mchungaji, naenda nitaosha vyombo, nimemaliza kuosha vyombo ninaondoka. Lakini leo wanaenda hata kukakuwa na wageni, wageni wa mama mchungaji atajiju. Mnaguna nini? Kwani nawasingizia?